Nasikiza youth na wamama wenzangu yenye walikuwa wanataka, mimi natimiza.
Siku chache tu baada ya serikali kutangaza kupitia gazeti rasmi la serikali kuongezeka kwa ada ya stakabadhi muhimu kama vitambulisho, vyeti vya ndoa na vile vya kuzaliwa, baadhi ya viongozi wa kidini na wale wa kisiasa kutoka kaunti ya Kakamega wamekashifu vikali hatua hiyo, wakiitaka serikali kutupilia mbali sheria hiyo, wakisema kwa sasa wengi wa Wakenya wanazidi kukeketwa na hali ngumu ya maisha.
Nikimaliza kazi yangu niko nyumbani, sababu mimi ni bibi ya mutu. Tena utasema mama, tumekuona mwenendo wako tena tunakurudisha huko. Roslyn kwa sababu alikuwa na msimamo ule mzuri, amekuwa nominated mara tatu. Hii ni ujumbe kwa wamama wote Kenya mzima. Ukifanya kazi mzuri, hakuna ile culture ya kitambo ya kusema wamama wawezi.
Wakizungumza kwenye sherehe ya kumtawaza Mama Mary Anyoso Temba ambaye ni mama mzazi wa mwakilishi wadi mteule Roselyn Katibi kama askofu wa kanisa la Ark of God Ministry katika kijiji cha Eshkwata, wadi ya Kisa Kaskazini, eneo bunge la Khwisero, askofu mkuu wa makanisa ya Ark of God Ministry
Abamama bakholanga obulayi sana. Nuna bora kama mama bakholanga kazi ya mimi naitwa Mama Gladys Omukongolo, MCA Idakho North, lakini jina la siasa tumeniwekea mama.
Ministry.
David Makokha ametoa wito kwa serikali kutupilia mbali agizo hilo mara moja kutokana na hali ngumu ya kupanda kwa gharama ya maisha.
Jina langu ni David Makokha Yanga. Natoa wito wangu kwa serikali, vile wanasiasa wamesema, maisha imekuwa kali, na serikali ikumbuke, sababu walisema ya kwamba tutaanzia chini kwenda juu. Semeni amen. Kuanzia walio chini maskini kwenda juu, lakini gharama imekuwa juu. Semeni amen. Wafikirie kurejesha maisha chini, hata mwananchi wa chini afurahie kuishi ndani ya hii nchi, itakuwa ni bora zaidi. Ninatoa wito kwa waziri wa Interior Profesa Kindiki kwamba ingelikuwa vyema zile gharama za birth certificate, vitambulisho na marriage certificate zisilipishwe, zitupiliwe nini mbali, sababu kutoa 100 mpaka kutoa 5,000 mpaka 50,000, sasa itakuwa gharama ya juu zaidi. Wafikiria haya mambo, watupilie mbali, irudi vile ilikuwa, itakuwa ni afadhali, kila mtu afurahie maisha. Tunapenda serikali, tunapenda rais wetu, lakini afikirie watu wa chini nao wafurahie maisha. Asante.
Kauli yake ikiungwa mkono na mwakilishi wadi wa Idakho Kaskazini Gladys Omukongolo na mwenzake Lilian Osiema wamepinga vikali hatua hiyo ya serikali kutoa agizo hilo wakati huu ambapo Wakenya walalahoi wanazidi kukeketwa na hali ngumu ya maisha, huku wakiitaka serikali kubatilisha uamuzi huo na kutaka serikali kupunguza bei ya mafuta ili kuwapunguzia mzigo Wakenya wa kawaida.
Siasa si unaona ndio? Basi mimi naitwa Mama Gladys Omukongolo, MCA Idakho North, lakini jina la siasa tumeniwekea mama yao. Niko na ujumbe mmoja. Serikali yetu sisi tunaipenda sana, sababu President Ruto alichaguliwa. Tafadhali, sisi tuko mashinani hapa. Nikisema wamama wenye wako wasimame wote, ni wamama ndio wanazidi wazee. Na yenye ninasema siku ya leo ni malalamishi kutoka hapa chini grassroots. Uchumi iko mbaya, uchumi imeharibika, kila kitu imepanda. Jamani, tuko Kenya ama tuko wapi? Tulipigania uhuru tukitaka sisi wenyewe tujilinde, maisha isipande. Hata saa hii ID, kitambulisho, ati ikipotea unalipa. Ati mtu mkitaka kufanya harusi sijui pesa imewekwa ngapi. Unataka sisi wamama tusioleke masharti ya kuwekwa kwa certificate hii karatasi tu.
Tutazidi kusema baba akiwa huko juu, katika makubaliano yao, katika maongezi yao, sisi hatutaki kujua wanafanya nini. Ile kitu tunataka waangalie uchumi irudishwe chini, ili mwananchi wa kawaida aweze kuafford zile vitu ndogo ndogo kama mafuta. Bamarohwira mafuta, petroli itapanda to 300 tarehe 14 Mkamba Somo. Na unajua petrol ndio inatumika kutransport kila kitu. Kata mukate kwiza mu village muno amafura nikalaba kehonyere nikuba kukulanga 60 bob kulola 70 bob. So any effect on petrol, it's going to affect everything that we buy in a shop. So tunaomba rais na wakubwa wetu juu waweze kukaa chini, wajadiliane, wahakikishe huyu mwananchi wa kawaida asiumie sana.
Hata sisi wenye tunaendesha magari tunapata shida hata kupata fuel. Sasa kama mimi niko na mshahara na nateseka hivi, na mtu wa chini mwenye hana chochote atapataje kiberiti? So tafadhali tunaomba serikali, saa ile mnakaa kuongea, we have peace because it is very expensive.
Nikiripotia runinga ya Pendo TV kutoka Khwisero, kaunti ya Kakamega, naitwa Musoke Oluseka.
Na ikifika mahali hawatakubaliana.